Upepo wa jangwani ulivuma kwa upole ukipitia kwenye mahema ya Waisraeli. Ulikuwa upepo laini, wenye amani, kama wimbo wa kulala kimya ukielea juu ya mchanga. Jua lilikuwa likizama, likipaka anga rangi ya machungwa na dhahabu, na kutupa vivuli virefu juu ya milima ya mchanga. Watoto walicheza karibu na mahema yao, mikono yao midogo ikikusanya kokoto ndogo, wakiweka katika maumbo madogo. Wengine walifanya duara, wengine mistari, na wengine walipenda tu jinsi mawe yalivyohisi mikononi mwao. Kicheko chao kilisikika kwa upole kote kambini. Karibu, mama walikuwa bize wakipika mikate ya tambi juu ya moto wa wazi. Harufu tamu ilienea hewani, yenye joto na faraja. Baba walikuwa wakikagua mifuko yao, kuhakikisha zana zao bado kali na vibuyu vyao vya maji vimejaa. Walikuwa kwenye safari ndefu jangwani, na sasa mwishowe walihisi kwamba wangeweza kupumzika. Watu hatimaye walianza kujihisi salama. Lakini mbali zaidi ya mahema, katika nchi wazi, jambo fulani lilianza kutokea. Kwenye upeo, wingu jembamba la vumbi lilianza kupanda. Mwanzoni liliweza kuonekana kama tufani ya mchanga, lakini kisha mtu akagundua halikuwa linatembea kama upepo. Lilikuwa la haraka, haraka sana, na lilikuwa linakuja moja kwa moja kuelekea kambini. Ndipo kiliposikika kilio. Mpelelezi alikuja akikimbia, miguu yake ikigonga ardhini, sauti yake ikiwa kubwa na ya hofu. Alimkimbilia Mose aliyekuwa amekaa kimya karibu na katikati ya kambi. "Mose," alipiga kelele akiema kwa shida. "Ni Amaleki, wanakuja kutushambulia." Mose alisimama taratibu, uso wake ukawa mzito alipotazama juu ya vumbi lililoinuka. Alijua jina Amaleki. Walikuwa watu wakatili na wakali, wapiganaji, wanyang'anyi, hawakuwa na huruma. Akamgeukia kijana hodari aliyesimama karibu, msaidizi mwaminifu aitwaye Yoshua. "Yoshua," Mose alisema kwa uthabiti, "chagua baadhi ya wanaume hodari. Waandae kwa vita. Waamaleki wanakuja." Yoshua alitikisa kichwa. Hakusita, alimwamini Mose na zaidi ya yote alimwamini Mungu. Hata kama watu hawajawahi kupigana vita hivi kabla, Yoshua aliamini kwamba Mungu angewasaidia. Kisha Mose alisema jambo la ajabu. "Nitapanda juu ya kilima," alisema, "nikiwa na fimbo ya Mungu mikononi mwangu." Yoshua hakuuliza kwa nini, alitikisa kichwa tena, kisha akageuka kukusanya wanaume jasiri kupigana. Usiku huo watu walipokuwa wamelala, Yoshua na askari wake walioteuliwa walijiandaa na silaha zao. Walijisali, walikusubiri. Waamaleki wangefika na jua la asubuhi. Na alfajiri ilipofika, dhahabu na ang'avu, vita vilianza. Yoshua aliongoza wapiganaji wa Israeli kwenye bonde. Vumbi lilipanda kote kuzunguka. Mgongano wa upanga ulisikika juu ya vilima. Miguu ikagonga, ngao zikalia. Sauti ya vita ikajaza hewa. Lakini juu kabisa kwenye kilele cha kilima alisimama Mose. Karibu naye walikuwa Aroni na Huri, marafiki waaminifu wawili. Mose alinyanyua fimbo ya Mungu juu ya kichwa chake. Fimbo ile ile Mungu aliyoitumia kupasua bahari ya Shamu. Fimbo ile ile iliyogonga mwamba na kutoa maji. Hii haikuwa tu kijiti, ilikuwa ishara ya nguvu na uwepo wa Mungu. Na jambo la ajabu lilitokea. Mradi tu Mose alishikilia fimbo juu, Yoshua na watu wake walianza kushinda. Lakini Mose hakuwa kijana tena. Mikono yake ilichoka, fimbo ikaanza kushuka, na vita vikabadilika. Waamaleki wakaanza kusukuma nyuma. Aroni akashangaa. "Mose, mikono yako inatikisika."
Huri akaangalia haraka. "Tunataka kitu, haraka, lete jiwe." Walipata jiwe kubwa bapa na wakamsaidia Mose kukaa juu yake. Lakini bado mikono yake ilitetemeka. Kwa hivyo Aroni alisimama upande mmoja wa Mose na Huri upande mwingine. Pamoja walinyanyua mikono ya Mose, mkono mmoja katika kila mkono wao. Na kwa masaa, wakati mapanga yakipigana na upepo wa jangwani ukivuma, Mose aliendelea kushikilia fimbo ya Mungu juu kuelekea mbinguni, hata kama alikuwa amechoka, hata kama misuli yake ilikuwa inauma. Hakuacha, kwa sababu Mose alijua jambo moja muhimu sana. Vita hivi havikuhusu wanadamu, vilikuwa vya Mungu. Na mikono ya Mose ilipoendelea kubaki juu, Yoshua na wapiganaji wa Israeli walianza kuwasukuma Waamaleki nyuma, mbali zaidi, mpaka mwishowe, kabla tu ya jua kuzama, adui akakimbia. Vita vilikuwa vimekwisha. Waamaleki walikuwa wameshindwa. Mungu alikuwa amewapa watu wake ushindi, sio kwa sababu walikuwa wenye nguvu zaidi, sio kwa sababu walikuwa na silaha bora zaidi, bali kwa sababu walimwamini yeye. Mose alisimama polepole na kutazama chini kwenye uwanja wa vita. Aliwaona askari wa Yoshua wakishangilia, wakinyanyua mapanga yao kwa ushindi. Watu waliokuwa chini walikuwa salama tena. Kisha Mose alifanya jambo maalum. Alikusanya mawe na kujenga madhabahu pale pale juu ya kilima, na akalipa jina lenye nguvu: Bwana ndiye bendera yangu. Ilikuwa njia ya kusema, Mungu ndiye anayetutangulia. Nguvu zake ndizo hutupa ushindi. Usiku huo, nyota zilipong'aa juu ya jangwa, kambi ikawa kimya tena. Watoto walilala karibu na wazazi wao, matumbo yao yakiwa yamejaa, mioyo yao ikiwa na amani. Miwako ya moto iliwaka kwa upole katika upepo, na katikati ya yote hayo, Mose alipiga magoti na kusali. "Asante Bwana," alinong'ona, "kwa kutusaidia kushinda. Wakati sisi ni dhaifu, wewe ni mwenye nguvu. Wakati tunaogopa, wewe unatupa ujasiri." Kisha mzee akatazama juu angani, akatabasamu, kwa sababu alijua Mungu daima atakuwa pamoja nao. Hivyo, lala salama, shujaa mdogo. Kutakuwa na siku ambapo mapambano yatakuja, makubwa na madogo. Siku ambapo maisha yataonekana magumu mno. Siku ambazo utahisi kama unataka kukata tamaa. Lakini kumbuka hili: hupigani peke yako kamwe. Unapoinua moyo wako kwa Mungu, unapomwamini kwa hofu zako, yeye atakuwa bendera yako, nguvu zako, ushindi wako. Atakunyanyua wakati wewe ni dhaifu. Atatuma wasaidizi wakati huwezi kushikilia mikono yako. Atakupigania. Kwa hivyo, fumba macho yako sasa. Pumua kwa kina. Hisi amani ya Mungu ikikuzunguka kama blanketi la joto. Kesho, jua litakapochomoza, tutafuata wingu tena. Tutatembea jangwani pamoja. Tutamwamini yeye anayetutangulia, kwa sababu yeye ni mwaminifu na kamwe hachoki kutushika. Usiku mwema.